Zako imechukuliwa
Like you just a little more than I should.
na wamekupiga kiasi.
In the way I think of you more than I thought I would.
Mtu amekupiga ambaye sasa inaonekana anashikia hiyo biashara. Nasikia sehemu anaita Mabibo, Dar es Salaam.
Maybe I like you in a soft and quiet way.
Mabibo. Naona kibao kinaangaliwa na wazee wanaokunywa kahawa.
Nothing big, nothing loud, but it won't go away.
Mabibo. Umewahi kukaa pale? Huko ndio nyumbani kule. Mabibo ndio nyumbani. Ndio. Wakati naangalia huyu mtu anachukua, nikaona kibao kinafanyika Mabibo.
I catch myself smiling and nothing anyone can see.
Da. Yaani huyu bwana alikuwa na nyota ya ajabu sana, wakasema ndio wakachukua.
And I know exactly why, even if I don't say it.
Yaani wameshachukua ndoa zako zote.
Little things remind me of the way you laugh and talk, and I replay it quietly on my way back home.
Hauna kitu tena. Nikikupigia mahesabu ya nyota yako inakuja zero. Yaani ya kwamba hauko mbali, hivyo utaondoka.
It's not like I'm falling fast.
Utaondoka. Ni hiyo.
It's not like I'm losing control.
Tumewahi kuongea mimi na wewe. Sasa mimi najuaje mpaka huko Mabibo kwenu?
Unabii.
Najuaje Beatrice ambayo ulikuwa mpenzi wako?
Unabii.
Nataka nikuombee, lakini Roho wa Bwana anaanza kunipa namba kwamba huyu maombi maybe kama siku 7 hivi. Sasa kwa sababu hatuna maombi mfululizo siku 7, tutakuwa na hizi Jumapili ngapi? Saba. Kwa ajili ya kumhakikishia kwamba anatolewa kule sasa, tumrudishe awe yeye sasa, awe yule wa zamani ambaye alikuwa anapendwa namna hiyo.